Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Maria Sarungi mwanaharakati ameweza kuandika mambo machache baada ya taarifa ya RC Chalamila ya kwamba siku ya tarehe 23 na tarehe 24 ya mwezi wa kwanza wanajeshi watakuwa wakifanya usafi katika jiji la Dar es Salaam, kauli ambayo ilikuja tu baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kutangaza ya kwamba chama cha Chadema watakuwa na maandamano tarehe 24 ya mwezi wa kwanza, maandamano ambayo ni ya amani kabisa. Na RC Chalamila muda mchache baadaye akatangaza kwamba wanajeshi zaidi ya 5,000, polisi 3,000 na vyombo vingine vya dola watakuwa katika jiji la Dar es Salaam wakifanya usafi na kuwataka wananchi wa jiji la Dar es Salaam wasishangae kuona magari ya wanajeshi yakiwa mengi. Magari hayo yatakuwa yakibeba usafi, lakini pia wanajeshi watakuwa wakisafisha jiji la Dar es Salaam. Maria Sarungi ameposti hapa picha za wanajeshi, lakini ameandika yafuatayo: Kwa wasiojua, JWTZ ilisukwa mwaka 1964 na Nyerere baada ya jaribio la jeshi kutaka kumpindua. CDF wa kwanza alikuwa Jenerali Sarakikya, graduate wa Royal Military Academy of Sandhurst. Majenerali kama si wote basi wengi ni wasomi sana, na ndiyo maana imeweza kujijengea heshima kwa kuwa moja ya jeshi imara Afrika. Imepigana vita kali na kumshinda Idi Amini, imepigana na kusaidia ukombozi wa nchi kadhaa kusini mwa Afrika, imesimamia amani kupitia Umoja wa Mataifa sehemu mbalimbali duniani. Kwa nini majenerali wasomi wanaoelewa genesis na significance ya JWTZ wako kimya wakiangalia taasisi hii ikizalilishwa hivi? Kiongozi kama mkuu wa mkoa anaiongelea na kuielekeza jeshi kuzoa taka kama vile ni wanamgambo wa jiji. This is too much. Amemalizia hapa kuandika hashtag ya tutaelewana tu, na kwenye komenti maoni ya Watanzania ni mengi sana. Huyu wa kwanza anasema bado nawaza na kuwazua kwamba JWTZ kushiriki katika kazi za kijamii inaonekana kama ni makosa makubwa. Mwingine hapa anasema kazi ya kijamii inafanywa kwa utaratibu, hebu acha kukurupuka. Tatizo mnataka kuendesha nchi kwa hisia, hatuendi hivyo. Jeshi ni highly trained and specialized unit ya usalama, sio watumishi wa usafi au cheap labor. Kuweni na adabu. Mwingine hapa anasema Maria, mahakama bunge hii ni mihimili. Mihimili hii taratibu imetiwa makwapani na serikali, yaani kwenye mabano ameandika wanasiasa. Naona wanajaribu kulitesti na jeshi pia, ngoja tuone. Mwingine hapa anasema Maria, hii nchi ni ya kijeshi, sasa jifanyeni hamjui na kuleta ujuaji. Maria Sarungi, wewe ni mtu mzima, unajua kila kitu, ila hujatoa ufahamu, unajitoa ufahamu. Msipotoshe vijana alafu baadaye mlaumu jeshi. Mwingine hapa anasema Maria, ni kulizalilisha jeshi kabisa. Siku hizo za usafi wabadilishane nguo, wanajeshi wapewe zile za makampuni ya usafi na makampuni ya usafi yapewe kombati, na kwa ukakamavu wa wanajeshi waanze kufanya usafi Mwanza hadi Zanzibar kukomesha kipindupindu. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba Maria, Mungu atusaidie Tanzania yangu, ukiyawaza haya yanakotokea unaweza kuwa kichaa, inabidi kuwa kimya kuiponya afya yako ya akili. Mwingine hapa anasema Maria, kuna shida kubwa ya uelewa na kujitambua kwa Watanzania wengi. Moja, Watanzania tunajua kabisa huu ni utoto na tharakasi za kijinga, lakini tupo kimya tu, tunaendelea na shughuli zetu, tunafikiri hayo ni ya kwao. Mbili, wazuie maandamano kwa utaratibu, sio kwa kuogopa. Tatu, kwani wanaogopa nini? Mengi zaidi wametoa hapa maoni kwa hiki ambacho amekiandika Maria, lakini pia ndugu mpenzi mtazamaji, niliache kwako nawe utuachie maoni yako. Una mtazamo gani kwa hiki ambacho amekiandika Maria Sarungi kwamba ni kulidharau jeshi la Tanzania? Hii ni Mapinduzi Media.